Kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana sana. Naitwa Joan Thomas na hii ni sehemu ambayo tunaweka masuala yote yanayohusiana na mazoezi, chakula, utunzaji wa ngozi na afya yako kwa ujumla. Well guys, so video ya siku ya leo nitaelezea kuhusu detox, detoxification. Hii ni kuondoa sumu, kuondoa sumu. So leo tutazungumzia jinsi gani ya kuweza kuondoa sumu mwilini, vitu gani vinatakiwa vifanyike. Nilichogundua ni watu wengi wanadhani detox ni kinywaji kimoja au ni kitu kimoja ambacho unatakiwa kukifanya ili kuondoa sumu mwilini. Nataka nikueleze kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo kwa pamoja ndivyo ambavyo vitakuwezesha wewe kuondoa sumu mwilini. Ukienda kinyume na hapa, haijalishi utakunywa kitu gani, kama hivi vingine haviendi sawa, basi utakuwa tu unajipotezea muda. Okay? Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukizingatie unapokuwa unataka kufanya detox ni unywaji wa maji. Hakikisha unakunywa maji ya kutosha, walau kwa siku sio chini ya lita 2.5, ukiachana na sababu zingine ambazo huwa zinazingatiwa katika kiasi cha kunywa maji, lakini lita 2.5 iwe ni kiasi chako cha chini cha kunywa maji, kwa sababu unapokunywa maji unawezesha au kusaidia mwili katika kuondoa sumu na taka. Kitu cha pili ambacho unatakiwa uzingatie ni ulaji wa matunda na mboga mboga. Hakikisha katika vyakula vyako unapata matunda, unapata mboga mboga. Angalia video hii ambayo niliorodhesha baadhi ya matunda na mboga mboga ambavyo ni muhimu sana. Aidha unapunguza mwili, unaongeza mwili, haijalishi unafanya nini. Kama unataka kufanya detox, basi matunda na mboga mboga ni muhimu zaidi. Mboga mboga ni kama vile mchicha, spinach, broccoli na kadhalika. Matunda ni kama vile matikiti, mapera, maepo. Haya yote yanakuwa na vitamins, madini na nyuzinyuzi za kutosha, ambapo katika process nzima ya kuondoa sumu mwilini vyenyewe vitakuwa vinakuwezesha kurahisisha safari yako. Kitu kingine ni matumizi ya vinywaji vya kijani. So hii ndio ambayo watu wengi wanaifahamu. Unasaga juice, mfano unaweza ukasaga juice ya tango, ukaweka baby spinach, ukaweka na kipande cha tangawizi. Hii ni juisi nzuri sana ya kijani ambayo itakusaidia katika process nzima ya kuondoa sumu mwilini. Au unaweza ukachukua majani ya mint kama unafahamu, ukachanganya na tango, ukachanganya na ndimu kidogo, ukaitengeneza. Hii ni juisi nzuri sana pia unaweza ukaitumia katika kuondoa sumu mwilini. Juisi za kijani zipo nyingi sana. Nitatengeneza video maalum kuonesha jinsi ya kuziandaa na kuchanganya baadhi ya vitu ili uweze kupata juisi nyingi tofauti tofauti zenye ladha tofauti tofauti ambazo zitaendelea kukusaidia kuondoa sumu ama taka mwilini. Njia nyingine ya kuondoa sumu mwilini ni kufunga. Unaweza ukawa na siku moja ama mbili katika wiki ambazo unafunga, na katika hiyo siku unafunga pia unaweza ukaamua utumie tu matunda au juisi tu za matunda na mboga mboga, ambapo hii itakupa nafasi au itaipa nafasi mwili wako kuchoma na kuunguza mafuta mabaya yaliyokithiri mwilini na kufanya marekebisho ya vitu vingine vingi sana, ambayo hiyo sasa itakuwa ni sehemu ya detox. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukizingatia sana sana unapokuwa unataka kuondoa sumu mwilini au unapokuwa unafanya detoxification, hakikisha unaepuka baadhi ya vyakula. Hakikisha unaangalia video hii kwa sababu nimeelezea vyakula ambavyo unatakiwa kuviepuka. Hii ni kwa watu wote ambao wanahitaji kuimarisha kinga au afya zao. Okay? Baadhi ya hivyo vyakula naweza nikakwambia ni matumizi ya sukari kupita kiasi, kutumia vyakula ambavyo vimekaangwa katika mafuta mengi, hiki si kitu kizuri, au vyakula ambavyo viko processed, vyakula vya viwandani. Saweze kawa unafanya detox alafu unaendelea kula machips mayai, unaendelea kula kuku wa kukaanga, unaendelea kula kila kitu ambacho kimejazwa sukari na makemikali, so itakuwa haikusaidii. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukizingatia detox, mfano chai ya tangawizi ni nzuri sana katika kufanya detoxification. Chai za kijani zote ni nzuri sana. Kuna chai ya peppermint ni nzuri, chai ya dandelion na kadhalika. Kwa hiyo kama ukibahatika kupata hizi unaweza ukazitumia, either ukanywa kabla ya kwenda kulala, ukanywa asubuhi au ukanywa muda katikati ya mlo mmoja na mwingine. Ni nzuri sana katika kufanya detoxification. Utaziandaa hizi chai pia ili uweze kuzifahamu kwa kina zaidi. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu zaidi, fanya mazoezi. Yes, umenisikia vizuri. Mazoezi yatakusaidia katika mzunguko wa damu katika mwili wako, kusaidia kuondoa mafuta mabaya yaliyokithiri mwilini na kufanya uwe imara zaidi. Mazoezi, unapokuwa unafanya mazoezi unatoka jasho, unatoa takataka. So mazoezi yana faida nyingi sana guys. Hakikisha unayajumuisha pale unapokuwa unataka kufanya detox au kuimarisha kinga mwili wako zaidi na zaidi. Okay guys.
So yeah, kama utakuwa na swali uliza swali lako sehemu ya comments, na kama utahitaji zaidi nielezee kwa kina kuhusiana na vitu kama hivi, hakikisha una like video hii. Video ikiwa na like nyingi ndivyo nitakavyojua mnazihitaji zaidi na nitatengeneza video hizo nyingi zaidi kwa ajili yenu guys. Okay guys, bye bye. I love you, I love you so